NTV eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni.
Na yakijiri hayo ni kwamba mrengo wa Kenya Kwanza ukiongozwa naye Naibu Rais William Ruto hii leo wameandaa kampeni zao katika mitaa kadhaa mjini Nairobi, huku Naibu Rais Ruto akitarajiwa kuandaa mkutano wa kujadili mambo ya kiuchumi makala ya Nairobi, yani hapo kesho. Kampeni hizi zilichukuliwa kama fursa ya kupata maoni zaidi kabla ya mkutano huo. Akiandamana na viongozi wengine katika mrengo huo ikiwemo Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Alfred Mutua, daktari wa maendeleo Chapchap. Ruto alipiga debe azma yake urais huku akiahidi kuwa serikali yake itatenga fedha za kuimarisha maisha ya wafanyabiashara wadogo. Viongozi hao pia walirushia wapinzani wao cheche kwa kile walichodai ni ubinafsi wa kupigania vyeo vya mamlaka. Mgombea wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja pia alidai kuwa kuna njama ya kulemaza kampeni yake kwa madai kuwa hana digrii.
Kuna wadosi fulani wamekaa mahali, si mnaona wamenipangia, wananiandama, wameweka propaganda, wameweka uongo. Mimi nimesoma, stakabadhi ziko sawa, nitakuwa kwa debe tarehe 9 Agosti mwaka huu.
Jamaa wamekopa pesa ya kitaifa, ilikuwa 8 trillion, sasa imefika 10 trillion. Na wakati walikopa tulikuwa tunanunua dola moja ya kigeni kwa shilingi 100, sasa tunanunua 125. Jameni, tunaweza endelea hivyo tusifaulu?
Lazima tupunguze gharama ya maisha, lazima tupunguze gharama ya chakula. Ni kweli ama si kweli? Ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake, ni lazima tupunguze gharama ya chakula, na tumesema tutaweka pesa ya serikali kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuondoe mabroka na makateli, ili chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya.
Naam.